Asante, asante Senator Mungatana, ni fire si fire. Mungatana ni fire si fire. Hao waheshimiwa wetu ni fire si fire. Wazee wetu ni fire si fire. Waheshimiwa wote na wazee, mimi kwanza nachukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa sababu ametupatia siku ya leo ikiwa ni siku ya kuonana na wazee wetu kutoka jimbo la Tana River. Tarehe 20 Novemba nilikuwa nimekaa kwa ofisi hii kwa siku 19. Nilitembea pale Tana River. 19 days after I became deputy president. Nilitembea pale Tana River kwa sababu nilikuwa nataka kufanyia heshima wananchi wa Tana River na pia ndugu yangu my brother Senator Mungatana ambaye tumetoka naye mbali. Mheshimiwa Mungatana amekuwa kiongozi mzuri. No wonder yeye kazi kubwa ambaye inashinda watu wengine ameiweza. Kwa hiyo Mheshimiwa Senator Mungatana, tunakuombea mema. We wish you well, we will support you and we will continue working with you. Vile vile hawa ndugu zangu ambao wako hapa and our sister Mheshimiwa Amina and the MPs who are here, Speaker, tuko na uhusiano mzuri sana, uhusiano wa kindugu, kwa sababu wakati nimekuwa waziri wa usalama nimetembea sana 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 kaunti zile ambazo zimekuwa na matatizo ya kiusalama, Tana River ikiwa mojawapo. Na hawa waheshimiwa wote na senator na viongozi wengi akiwemo Governor Hussein Dado, tumefanya kazi kama ndugu ili kuhakikisha kwamba tunaangazia masuala ya maendeleo na usalama pale jimbo letu la Tana River. Niseme ya kwamba siku ile nimekuja pale Ngao kwa ile sherehe ya seneta wetu, wazee pale kutoka jamii mbalimbali za pale wakasema tungetaka kuwa na kikao. Na kwa hivyo mkutano wa leo sio mkutano wa Mungatana, sio mkutano wa Amina, sio wa huyu Wario, sio wa Said Posta, sio wa huyo Yakub, sio wa PS. Mkutano wa leo ni mkutano wa wazee, sababu hawa tuko nao kila siku, tunapigiana simu, na very soon nataka niwapangie mkutano leaders wa Tana River ili tuwe na kikao, an extended working meeting ya kuangazia mambo ya pale Tana River, kwa sababu mambo ni mengi na mkutano kama huu hautoshi. Hata tukikaa hapa mpaka jioni haitoshi, kwa maneno ya ardhi, kwa maneno ya usalama, kwa maneno ya mambo ya wanyamapori, iko maneno ya kilimo, mambo ya mifugo, mambo ni mengi. Kwa hivyo siku ya leo mtaniruhusu tu kwa heshima niambie wazee, mimi nilikuwa tu kuonana na nyinyi, nimewasikiza kiasi, dakika kidogo kidogo, wale wazee wameongea, at least kila jamii kuna mzee ameongea kutoka kila jamii hapa, and that is very important. Hata kama hujasema mambo yote, at least we've started a conversation. Tumeanza mazungumzo, na hii mazungumzo hayawezi kuisha kwa siku moja. Mimi naomba vile waheshimiwa wamesema, kwa sababu wazee ndio nguzo ya jamii zetu. Elders are the pillars of our communities.
Hata kama tuko na watu wengi wakubwa akiwemo seneta, wabunge, kuna huyu sasa, huyu Amani amekuwa mtu mkubwa pia sasa. Sasa ile maneno ulikuwa unanisumbua naye Amina, mkubwa ya polisi yote ya Kenya ndiye huyo hapa. Yeah. Na kama kuna kitu anataka aniulize, lakini mwenye kufanya kila kitu ni huyo huyo Komora. Yes, he's the chair of the National Police Service Commission. They are in charge of recruitment na hii mambo ya human resources yote ya polisi. Na ile siku ya ngao ndio siku hiyo hiyo Mungatana alinikumbusha akaniambia, tuko na kijana yetu area hapa, tafadhali enda hakikisha tumeambia rais, lakini enda weka msumari ingine hapo mpaka apate. Amepata hajapata? Amepata hajapata? Rais ni fire si fire. Kwa hivyo nashukuru. Na mimi that is the way. You know there are many people, kuna viongozi wengi wakipata matatizo ya wananchi hawajui ya kwamba matatizo ni nafasi ya kiongozi kupata suluhisho. Matatizo ni nafasi yako wewe kiongozi kupata suluhisho kwa niaba ya watu wako. Viongozi wengi hawajui hivyo. Kazi yao ni kulalamika. Mwananchi analia, kiongozi analia. Oh, iko problem kubwa sana. Oh, iko problem, tumeisha, sisi tumeisha. No. Mimi najua kwamba kidogo kihistoria kuna baadhi ya maeneo katika nchi yetu kihistoria yamebaki nyuma kidogo, na Tana River ni moja ya hizo sehemu ambazo zimewekwa nyuma katika nyadhifa za utumishi wa umma. Kidogo Tana River haija hapo nyuma haijapata nafasi za kutosha katika nafasi za juu serikalini. Hiyo ni tatizo. Dawa yake sio kulalamika. Dawa yake ni kuweka pressure serikali kujumuisha watu kutoka Tana River katika nyadhifa kuu serikalini, vile hao viongozi wamefanya, and slowly by slowly tutapata ya kwamba tumepata vijana wa kutosha kutoka Tana River ambao wako katika nafasi za juu serikalini. Si tuko na PS Dokota, si amepewa kazi na Rais William Ruto? Si sasa tuko na huyu chairman wetu wa National Police Service Commission? Si mmeniambia tuko na acting CEO wa mambo ya michezo and many others. You know, so long as there is focus and goodwill, we'll have many more others. When you have a qualified person, ameapply, ana masomo ile inahitajika, ana tajriba ile inahusika, kwa nini asipewe kazi jamani? Na ndio mimi nimefurahi sana vile mmekuja hapa Mheshimiwa Mungatana. This is the way to go. Na wale viongozi wengine kutoka Tana River na kaunti zingine, emulate the example of Senator Danson Mungatana. Kwa sababu iko hao wazee wanatoka jamii nane. Huyu Mungatana hatoki jamii nane, ametoka jamii moja ya hizo nane. Si ni kweli? Viongozi wapumbavu wakipata nafasi ya kuongoza, anaenda anaanza kubagua watu, anaanza kusema hii ni ukoo wangu, hii ni ukoo wangu. To be a leader is a blessing from God. Use that position properly because you'll be accountable before God. Kwa sababu hatuwezi kuwa ati ukoo zetu zote ziongoze siku moja. Si sasa hapa Kenya si tuko na rais, si kuna mahali anatoka, si anatoka mahali fulani, mahali alizaliwa jameni. Lakini akiwa pale, yeye sio kiongozi wa jamii yake, yeye ni kiongozi wa taifa la Kenya.
Makabila yote, dini zote, watoto, akina mama, wazee, walemavu, kila mtu, yeye ndiye kiongozi wetu sisi zote. Na akiwa ni mtu wa kuleta ubaguzi, mara hii sehemu ya pwani, sijui mara ya kaskazini mwa Kenya, nchi itaanguka. Na viongozi wengi wanaangusha jamii kwa sababu ya upumbavu na mapendeleo. Of course kuna mahali umezaliwa, lakini ukiwa kiongozi kama we ni MP, we ni MP wa watu wote ambao wako katika ile hiyo sehemu. Ukiwa senator, we ni senator wa jamii zote ambazo ziko katika kila hiyo sehemu. Hiyo ndio itakuwezesha sasa kujua utafanya namna gani kuleta kila mtu pamoja, na kila mtu anajisikia wewe ni kiongozi wake. Hata kama wewe sio ukoo wake, yeye anakutambua kama kiongozi kwa sababu unajumuisha kila mtu. Kwa hivyo jameni, mimi nimeshukuru, and hii Tana River imetuonyesha mfano mzuri, kwa sababu Tana River ni Kenya ndogo. Jamii ziko kule nyingi, na mimi nawasihi tuendelee kuishi kwa amani. Mkae kwa amani. Ule mzee ameongea hapa, kuna mzee amesema alienda kuishi pale Tana River 1966. Hiyo ni miaka kama 60, 59 years. Sio ni umri wa mtu jameni? Huyo mtu kwao ni wapi? Si ni huyo kwao ni Tana River jameni? Yes, huyo mtu kwao ni Tana River. Na mahali Mkenya amejipata, kama wewe umezaliwa Tana River, umejipata Kisumu, umejipata Mombasa, umejipata Meru, lakini ulitoka Tana River ama wazazi wako walitoka Tana River, mahali umejipata, mahali umeishi, mahali umepata riziki, hapo ndio kwenu. Kwa hivyo tumeshukuru, na sisi katika serikali kuu tutaendelea kusaidiana na viongozi wenu na wazee wetu ambao wazee wanatusaidia kudhibiti masuala ya kijamii. Unajua kuna serikali hii yetu hii ya serikali ya kisasa ya kizungu, na kuna serikali za kimila, na wazee ndio wenye serikali ya mila zao zetu na jamii zetu, ndio wanatusaidia kudhibiti tusiwe na maadili mabaya na tuwe jamii ambayo ni jamii endelevu. Kwa hivyo nataka niseme vile vile Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba zile mipango ya maendeleo ambayo inaendelea katika taifa la Kenya, programs zote za serikali ambazo zinaendelea katika Kenya, Rais amesema lazima kila kaunti ya Kenya iwe na miradi ambayo inaendelea mahali kwingine, kwa sababu Kenya ni moja. And I want to confirm all the national government projects and programs running in Kenya are also running in Tana River County. Ile haijaanza itaanza, na kama haijaanza Tana River, haijaanza sehemu zingine. But we're going to make sure kama ni mambo ya kusajili watu kwa bima ya afya, tunafanya Kenya mzima, sio sehemu zingine. Na ndio umeona juzi Januari mwaka huu, Rais akiwa pale Wajir amechukua hatua kubwa ambayo ni hatua ya kihistoria. Inaonekana kama ni jambo dogo, lakini ni jambo muhimu sana katika kuleta mshikamano wa taifa. Akauliza hivi, ni kwa nini ati kwa sababu mtu ama mtoto amezaliwa sehemu fulani ya nchi, kwa nini huyo mtoto ambaye ni mtoto Mkenya, baba yake Mkenya, mama yake Mkenya, lakini itakuweje watoto wengine ambao wamezaliwa sehemu zingine, kwa sababu ya mahali wamezaliwa, kwa sababu ya dini yao, ati abaguliwe wakati wa kupata stakabadhi za kitaifa? Kama ni kitambulisho, huyu mtoto anahangaika mwaka mzima, miaka miwili, akifanyiwa mambo mingi ambayo hayafanyiwi Wakenya wengine.
Ndiye akaweka kidole ile proclamation ya kuondoa utaratibu ambao uko na ubaguzi, unabagua sehemu hii, na akasema ile utaratibu inatumika kuhoji watoto ambao wanataka vitambulisho, watoto wa Kisumu, Turkana, Kisii, Tana River, Meru, Wajir, Mombasa, utaratibu mmoja, one procedure. Kama mtoto wa Kwale anachukua wiki moja, hata mtoto wa Tana River wiki moja. Kama mtoto wa Nyeri wiki moja, hata mtoto wa Wajir wiki moja. Ndio Kenya, nchi yetu iwe ni nchi ya mshikamano. Kwa hivyo nataka niwahakikishie kwamba pale tuko na changamoto kadhaa wa kadhaa, nimezisikia, zingine nimenakili na zingine hawa viongozi tutaketi, na baada ya kuketa viongozi tutaitana mkutano kubwa zaidi sasa ambao utajumuisha watu wote, wazee, akina mama, vijana, ili tuwe timu kubwa ya Tana River. Hata mkitaka watu 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, mimi niko tayari. Sikutengeneza tu chai na chakula, hii itanishinda kweli? Itashindwa na hiyo kweli? So and we must do that soon. So hii ya viongozi, the next 10 days tutakuwa tumemalizana nayo, alafu tupange hiyo ingine within a month or two, God willing, before we go to Christmas tutakuwa tumemalizana na hiyo, kwa sababu mambo ni mingi. Stima pale haitoshi. I know at the moment tuko na program ya 432 million across Tana River County ambayo itaongezea idadi ya familia ambazo ziko na stima kwa familia 2,700 zaidi, lakini hiyo pesa haitoshi. 400 million for Tana River for electricity is not enough. The leaders will come, we agree on what else we can add. Tuende kwa rais, pesa iongezwe, Tana River ipate stima ya kutosha. Vile vile tuko na mambo ya kilimo Kenya nzima, tunafufua kilimo kila taifa, sehemu ya Kenya, mambo ya kahawa, majani chai, maziwa na kila mimea mingine. Lakini tumeona pale Tana River iko na uwezo mkubwa wa kuzalisha kilimo cha mpunga ambayo tunaweza pata mchele wa kutosha ili nchi yetu isiwe na njaa. Tumegundua pale Tana River kuna uwezo mkubwa wa kilimo cha miwa. Maji pale Tana River ile imekwama, tuikwamue na tuanzishe mradi mpya ili tuwe na kilimo cha kutosha, tupate ajira, tupate chakula cha kutosha Tana River na Kenya if there is water and there is good proper farming methods ambazo tumeanza kutengeneza pale. Umesikia vile Mheshimiwa Bura amesema. Amesema ya kwamba serikali ya Kenya kupitia Rais Ruto imeweka pale pesa bilioni 1.5 ya kufufua ile canal na kusaidia kuongeza maji ili tuhakikishe kwamba ile mradi wa Bura Irrigation umerudi kama zamani na umezalisha chakula cha kutosha. Najua kuna mazungumzo pale kuhusu bei ya maji na mambo kama hayo. Tunafuatilia kuhakikisha kwamba ile maji inapatikana na inapatikana kwa wananchi ambao wanataka kuitumia katika manyumba yao. But we have enough water there now in Bura. We want to do the same for Hola, and we work together to transform agriculture in Tana River vile tunafanya sehemu zingine. Tuko na matatizo ya ardhi. Mimi nakubaliana na waheshimiwa vile wamesema, waheshimiwa wote wamesema iko shida ya mambo ya ardhi, na nimenakili mahali kuna madonda sugu kama sehemu ya Kipini. Nimesikia kuna mtu anataka kuiba shamba la wananchi pale. Sasa Macartels wa mashamba wajue sera ya serikali hii kwa macartel wote, macartel kwa kahawa, macartel kwa majani chai, macartel kwa mashamba, macartel wote. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Yes. Kwa hivyo sisi tutahakikisha kwamba hiyo shamba ya Kipini haitachukuliwa. We will make sure that land will not be taken away from its rightful owners, the people of Tana River County. Vile vile mumesema ranches nyingi hazina title deeds. So part of the meeting we are going to have with MPs ni ya kuagree, na nitaita watu ya lands. Yeah, nitaita waziri na PS na Land Commission so that we agree on a program where we can expedite large adjudication, titling, ndio watu ya Tana River wapate title deed kama sehemu zingine za taifa la Kenya. Vile vile mmesema mambo ya administrative units, nitafuatilia. Niko na deni yenu ya pale Wayu ambaye niliacha kabla ya kutoka katika wizara hiyo. Sina excuse, I have no way of escaping. I have to pay that debt. Lazima nilipe hiyo deni kwa sababu deni mimi ndio niliweka, na dawa ya deni ni nini ama namna gani? Kwa hivyo mimi nitajikaza, na madeni iko ingine mingi ile tumewacha pale. Mnajua kwamba mambo ya program ya masoko inaendelea vizuri. Tuko na masoko kama 6 ambayo inajengwa, mingine iko karibu kukamilika. Tutakuja kuyafungua wakati itakamilika. Tuko na program ya affordable housing inaendelea. Nilikuwa na hesabu ile pesa imewekezwa pale na ile iko kwa pipeline, the next procurement, affordable housing na pia markets na hostels ya wanafunzi wetu wa Technical Training Institute. Believe you me, and I'll go with the details. Nitaongea nao viongozi tukiketi. Serikali ya Kenya tunawekeza pale Tana River projects za affordable housing, hostels na pia markets 17.2 billion shillings. You can't believe it. Na hiyo sio pesa kidogo. And Tana River now is comparing well. Inakaa vizuri ukiangalia how much money has been put in other parts of Kenya. That's why I'm saying, ndio nasema wazee wetu, ile maneno tunafanya kaunti zingine ndio itafanyika Tana River ili tuwe na nchi ambayo ni nchi ya usawa. Hiyo projects ni za 70, some have started, others are in the pipeline. 17.2 billion. Hiyo tu ya mambo ya affordable housing, hostels na markets, ili tujengee watoto wetu pia hostels wakae karibu na mashule. Nimesikia mnataka other institutions kama Teachers College, University. We will have that discussion and see how we support you as leaders. Vile vile wazee wamesema ya kwamba mambo ya barabara pale tuko nyuma kiasi, na nimenakili sehemu ambazo mmesema. Nimesikia watu ya Kipini kwenda Witu, nimesikia ile yetu Mheshimiwa Mungatana ya kutoka Tarasa B Junction kwenda pale Ngao. Nimesikia wazee wetu kutoka sehemu za Bura wamesema, mzee mmoja amesema kule mtoni pale tutengeneze barabara ili mazao yaweze kutoka kule. Again, nitawapatia ripoti na program ile tutafanya ya kufufua barabara, kwa sababu sasa serikali imepata pesa ya kufanya barabara. Hatukuwa na pesa kwa sababu ya hali ya uchumi, lakini vile uchumi umeanza kuimarika, tuko na rasilimali sasa ya kujenga barabara. I want to assure you we are going to build several roads before the next election in Tana River County. Na ndio unaona rais anang'ang'ana tukimsaidia, na mimi nishukuru hao viongozi wa Tana River. Sasa tuko timu moja kubwa, kuna wale walikuja mapema, kuna wengine wamekuja jioni, lakini sisi zote ni timu moja, there is no problem. Hii serikali ni kubwa sana, inatosha, itatutosha sisi zote, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na mimi mumejaribu. Mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo wakati niliona ati posta ulisema ni uliita nini ile vitu? Ile miao. Niliona miau miau hapa miwili, nikasema leo Sijui kama miau yote mitatu iko hapa. Sasa nikaona kama hii mkutano inaweza haribika. Unajua ndugu zangu, na wao wazee wanajua, mambo ya siasa ni mambo ya mashindano ya viongozi, na hiyo ni kawaida, it's no problem. Wakati mtu anataka kuongoza, mwingine anataka. Bora usitenganishe wananchi, usilete chuki, usilete maafa, usilete chuki, kwa sababu jamii itabaki. Wewe kiongozi utakuwa hapo, hata ukipata miaka yako sijui ngapi, utamaliza, utoke, uende, jamii itaendelea. Huwezi haribu kaunti yetu ama jamii yetu, ulete mzozo, ulete maafa ati kwa sababu unataka kiti. Na sio ati hauna kazi ingine ya kufanya. Kazi ni mingi, sio lazima uwe kiongozi, kazi ni mingi. Ama namna gani? Si kabla ukuwe kiongozi ulikuwa unafanya kazi ingine? Si hata ukitoka utaendelea kufanya kazi ingine? Kwa hivyo ile hatuwezi kukubali ni mtu kwa sababu ya kimbelembele ya kujitakia makuu, kuleta msukosuko katika jamii, kuleta maafa, kuleta ugomvi na chuki. That one we cannot agree. Lakini kushindana ati watu watano wanataka kuwa governor, watu wangapi sio wanataka kuwa senator, watu washindane. Lakini washindane kwa sera. Waseme mimi mkinichagua, mimi huyu ameshindwa hivi, mimi nitafanya hivi. Ama namna gani? Sio tu kutuambia ati mimi kabila yangu ndio kabila hiyo, ni upuzi. Tukienda hiyo njia tutaharibu nchi yetu. Hiyo ni siasa ya upumbavu, imepitwa na wakati. Nchi nyingi barani Afrika zimechafuliwa na viongozi wa aina hiyo. Wenzetu hapa Somalia, hii Somalia hii ni nchi moja, wote ni Waislamu. Kweli si kweli? Si wote ni Waislamu? Lakini kwa sababu ya mambo hii ya kubagua na ukoo, nchi ile imeharibika mwaka mingi sasa, imefika karibu miaka 40, hiyo nchi imesambaratika kwa sababu ya siasa ya kiupumbavu. Tuendelee tusiendelee? Ama namna gani jameni? Ule anataka kuwa gavana, anasema ajenda yako kama gavana. Yeah. Na uchaguliwe na mtu yeyote wa ukoo wako, wa ukoo mwingine, wakiangalia watajua huyu ni kiongozi. Ama namna gani? Si umeona hapa kwa siasa ya kitaifa kuna watu wengine washenzi. Mtu mkubwa uko na cheo kubwa, lakini unaongea mambo ya kwako nyumbani peke yake. Utapewa nchi hii, utapewa nchi hii uipeleke wapi kama huwezi tambua ya kwamba tuko na taifa na unaongea tu mambo ya ukoo wako na mambo ya kijiji chako? Na ndio tunasema hao watu tawanyorosha, watajua hawajui. Yeah. Wacha tukazane na hii mambo ya Tana River hii, sababu matatizo ni mengi. Wacha tufanye fanye kazi kidogo, wacha siasa ifike. Huwezi kuja na ujinga hapa ati ya kubagua watu. Ukiona mtu anabagua jirani yake, mwenzake, kwa sababu ya ukoo, kwa sababu ya dini, huyo ni mtu hatari. Akimalizana na wale atabagua hata wa nyumba yake. Inaanza huko nje, alafu baadaye atarudi hata kwa nyumba yake. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ndio unaona tuko very serious. Hatutaki watu watusumbue na mambo ya zamani. Ule mtu anapigana na Ruto atuambie William Ruto amesema anajenga masoko 400. Mimi ningesema hakuna haja ya kujenga masoko. Hiyo ikuwe ni policy yako. Ama hatutaki universal health coverage, hatutaki watu wawe na bima ya afya. Ama useme William Ruto amesema atajenga masoko 400, mimi nitajenga 1000. Lakini sio mambo ya mimi natoka hapa, natoka pande hii. Unahatarisha hata maisha na mali ya watu wa mahali umetoka ambao wanaishi mbali. Kwa sababu sio watu wote wanaishi mahali wengine wanaongea lugha yako lakini wanaishi kwingine, na mahali walipo ndio kwao. Ama namna gani Tana River? Tana River hoye! Tana River hoye! Kwa hivyo niko na deni na nyinyi, na hii ni mwanzo. This is just a starting point. We have another, Mungu akitujalia, 2 years of hard work. Trust you me. Mungu akitujalia tutaketi hapa inshallah, kabla ya uchaguzi mtaona matunda ya hii serikali ambayo itakuja, kwa sababu the country now is united, there is focus, hakuna mambo mingi, watu wawili tu wanapiga kelele huko nje, waendelee na kelele yao, we have no problem. Na mimi sijasema serikali isikosolewe, wale wanataka kukosoa serikali wakosoe, lakini ile hatuwezi kubali ni vurugu, vita, uchochezi na mambo ya kuleta fitina. Fire si fire. Fire si fire. Kwa hivyo mimi wacha niache hapo. Sisi hao wazee sasa, hii kikao haijatosha. Nafikiri hiyo ingine vile tutafanya waheshimiwa, si hao wazee wanatoka tu pale nyumbani. Hiyo siku ingine, ile siku ingine ya tukikuja, mimi na nyinyi wakubwa, nyinyi wadosi, nyinyi msiongee, ndio kila mzee apate 30 minutes ya kuongea mbele ya deputy rais. Kila mzee apate, kama ni representative wa community fulani, anakuwa na 30 minutes ya kuongea na deputy rais. Mzee wa ile jamii ingine 30 minutes ya kuongea na deputy rais. Kwa sasa tukishindana airtime PS ako hapo, senator ako hapo. Sasa tunagawa time. Hao wazee hawaoni DP kila siku. Nyinyi tuko na nyinyi hapa hii town every day. Hata wengine wananiambia hao wazee wakienda, nataka kukuona sasa, na mbona ulikuwa unapiga story hapa, story mrefu ama namna gani wazee? So the next meeting nyinyi mkimye na msikize, kwa sababu kama kiongozi pia jifunze kusikiza. Hao wazee wako na mawaidha mazuri sana ya kukusaidia hata kama umesoma mambo ingine haijaandikwa kwa kitabu, hao wazee wanajua hiyo maneno. Ama namna gani wazee? Wazee hoye! Tana River hoye! Kwa hivyo mimi naomba tu kwa leo tuachie hapo, tuendelee kuombea nchi yetu, na mimi nitawasupport. Nimesikia mambo ya KWS, mambo ya KWS vile imesumbua pale. Solution ni kufence hiyo Tsavo East pale, na pia we need a sitting with KWS kwa sababu hatutaki hiyo human wildlife conflict iharibu amani kwa wananchi, ama tukae kama tunadhamini wanyama kuliko wanadamu. Maisha ya mwanadamu iko mbele kuliko maisha ya mnyama. Kweli si kweli? Kwa hivyo tutakuwa na hiyo discussion. Mambo ni mengi, iko stima, iko KWS, iko mambo ya mashamba, iko mambo mengi, hatuwezi maliza leo. Mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde. Mukirudi Tana River mkute jamii zenu wako salama. Nawaombea safari njema isiyo na matatizo. Mwenyezi Mungu awaongoze na awaweke. Na asante sana wazee, kwa sababu hiyo safari ni safari ndefu. Nimeona mzee baba yetu hapa hata ameketi hata ajisikii vizuri. That is a sign of commitment. Hiyo ni ishara ya kwamba hii mambo mnasema sio mambo tu ya mdomo. Ukiona mzee amekuja na ajisikii vizuri na miaka imeenda, ni mapenzi kwa nchi yetu na mapenzi kwa serikali yetu. Na hata hii two term mnasema, mimi naona ni ya ukweli. Hii two term ni ya ukweli, ni ya ukweli kutoka kwa roho kabisa, kwa moyo. Harambee, harambee! Tana River mnasemaje? Tana River mnasemaje? Tana River ni fire, si fire. Wacha nione wale wananituma kwa Rais William Ruto jameni. Alafu mimi nawauliza, asubuhi tumekuwa na watu ya kaunti ya Murang'a pale Ikulu. Baada ya sisi kufanya hii mambo, tunasema mimi nikifanya plan, watu wengi hawa wazee na wananchi kutoka Tana River waende washinde pale Ikulu kwa rais. Iko makosa? Iko makosa? Niwapangie appointment mwende kwa mdosi.
Na hao wazee wote wakuwe pale, muende mkae pale na rais. Mnanituma kwa rais? Wacha nione wala wananituma kwa Rais William Ruto jameni. Hey, bas mimi kazi yangu unajua sasa deputy president kazi yake ni kusaidia rais. So kutoka hapa naenda kushikanisha waya ndio mupewe appointment ya kwenda pale ili Tana River wafike pale kama kaunti zile zingine. Kwani iko makosa gani jameni? So hiyo salamu itafika leo jioni. I'll brief the president, I'll tell him mumesema kama wazee na viongozi wa Tana River mnataka kikao ikulu ya rais. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo leo wacha tuachie hapo na Mungatana na hao waheshimiwa tutatoka kidogo, au wananchi wabaki hapa, alafu rudi ndio fire. Ama namna gani jameni? Yes. Nikiwa deputy president na kila siku nimekuja Tana River, mimi mumenipatia chakula ya mwisho. Kwa hivyo wabunge na spika.